Katika mahojiano maalum na OBN Horn of Africa, naibu kamishna ya ofisi ya utalii ya mkoa wa Oromia, Mheshimiwa Nega Wadajo, amesema sekta ya binafsi inapaswa kujihusisha na sekta ya utalii ili kuendeleza maendeleo ya ustawi.
For us, we need institutions. The institutions, be it private or public, we need very strong institutions.
Kwa mujibu wake, utalii una faida za kiuchumi, kuongeza kipato na kuchangia pakubwa katika maendeleo na upanuzi wa sekta na shughuli mbalimbali za kiuchumi. Pia sekta inazalisha nje mpya za mapato kwa kuvutia wageni na kuongeza mapato ya nje, kinachosaidia kuinua uchumi wa taifa. Wageni wananunua bidhaa na huduma kutoka biashara za ndani kama vile kahawa, hoteli na kadhalika.
They have got very strong institutions of private sectors. Take Magical Kenya. It's a tourism board that brands Kenya globally.
Alibainisha kuwa nchi jirani ya Kenya inatekeleza jukumu la kuigwa mfano katika kutangaza vivutio vyake vya watalii na kuongeza kuwa Ethiopia inapaswa kukuza uzoefu huu ili kufaidika na sekta hiyo ipasavyo. Bwana Nega alisema kuwa kazi inaendelea ili kutengeneza nafasi kubwa za ajira katika sekta hiyo na kuwashirikisha wadau wote katika kutunza sekta ya utalii. Pia alisisitiza kuwa sekta ya utalii ya Oromia inajitahidi kutengeneza jukwaa ambao linaweza kuwasaidia wa diaspora katika kutangaza vituo vya utalii vya nchi.
For us, the next milestone will be working on community initiatives at large scale. It requires more focus, not only by our office, but by every concerned stakeholder.
Wadiaspora wanaweza kusaidia kufungua masoko kwa maeneo mapya ya kitalii katika nchi zao za urithi, na watalii wa diaspora wanaposafiri katika maeneo ambao kushiriki katika matukio mbalimbali ya kitamaduni, na wataendelea kuunda nafasi mpya za kutangaza vivutio vya utalii na huduma za ujumla kwa watalii ya nje. Watalii waanzilishi wenyewe wanaweza kuchangia, kuchagua kuwekeza katika biashara na kuboresha udiplomasia na sekta ya uchumi. Kwenye ziara yao, wana uwezekano wa kushawishi wengine kutembelea kupitia mtandao mbalimbali. Utalii unaosimamiwa ipasavyo una uwezo wa kupunguza umaskini, kuhifadhi urithi wa kitamaduni na kulinda mali asili. Na utalii wa kimataifa ni sekta ya ukuaji wa juu katika kuchangia pakubwa kiuchumi wa nchi na kuchangia sana katika pato la taifa, ajira na uwekezaji.